Wa Kanairo hamjambo? Hapa kwa Desa hamjambo? Watu wa Kamukunji hamjambo? Basi leo mimi nimefika hapa. Wewe songa mbele hapo kidogo. Naona kuna watu wengine wako huko wana hawako rada hivyo. Hapo ni sawa. Basi mimi kwanza nataka nimshukuru gavana wenu na county government ya Nairobi kwa sababu mambo ya michezo tauni hii ni ya muhimu sana. Mambo ya kushughulikia vijana ni ya muhimu sana, na ndio sababu tumekubaliana, tumeungana na county government. Leo tunaenda kuanzisha mradi wa Nairobi River Regeneration ambayo itapatia vijana wa Nairobi 30,000 kazi. Na mbali na hiyo kazi, tuko pia na kazi kwa mpango yetu ya affordable housing. Tuko pia na kazi kwa mpango yetu ya markets. Na mimi nataka nishukuru county government kwa kushughulika na mambo ya social infrastructure na Nairobi City. Moja yao ikiwa ni uwanja wa michezo. Governor na county government wameniambia wanajenga kiwanja kama hii 10 Nairobi na zingine 4 kubwa Nairobi kwa minajili ya kushughulikia vijana wa Nairobi County. Mimi nataka nikuambie bwana governor, serikali ya kitaifa pia itakusaidia. Tunataka mtuambie tunaweza kuwasaidia mahali gani. Nitaamurisha wale watu wa Stadia na Sports Fund washikilie mitaa ya Nairobi, ndio vijana waweze kupata vifaa ambazo watatumia kwa michezo, ili tuhakikisha kwamba talent ya vijana wa Nairobi inapatikana kama vile ya vijana wengine wa Kenya inapatikana. Mimi nimefurahi sana, pongezi gavana, pongezi mjumbe wa hapa Bwana Hashim Kamau, pongezi sana, mnafanya kazi mzuri, tutashirikiana na nyinyi na tutasonga mbele pamoja. Wapi makofi ya gavana Re? Wapi makofi ya Hashim MCA wetu wa hapa? Na sisi wote ni timu moja na tunatembea pamoja, kwa sababu leo watu wa hapa Kamukunji, we are launching a historic program where we are going to make sure that the sewage system that has been disturbing many people in Nairobi, flowing into their homes, flowing into their markets, flowing into roads, we are going to manage the sewer system going forward because of the Nairobi Regeneration Program, which we are launching today to clean up the sewage system in Nairobi and to clean up the Nairobi River as we build 50,000 units of social housing to make sure the people of Nairobi no longer live in slums. Tunaelewana Nairobi? Sema nataka tujenge manyumba Nairobi hii. Watu wawache kukaa kwa slums. Watu waishi makao yenye iko na usafi, yenye iko na maji, yenye iko na vyoo, yenye iko na stima. Hiyo ndio kazi yetu na tumekubaliana tunashirikiana pamoja. Nairobi hii tutaibadilisha. Mimi nawauliza watu hapa Nairobi, mnasema tuungane ama tutengane? Nairobi nawauliza, juzi mliona tumeketi chini na Mheshimiwa Raila Odinga tukasema Kenya ni ya muhimu kuliko chama, Kenya ni ya muhimu kuliko kabila lolote. Tuungane ili tuweze kukabiliana na changamoto za Kenya. Tuzalishe chakula, tuondoe njaa. Tuzalishe ajira, tuondoe mambo ya vijana kuhangaika, na tuhakikishe kwamba tunazalisha uchumi, tufukuze umaskini Kenya hii. Watu wa Nairobi, jameni, mimi nawauliza, mnakubaliana na sisi tuungane? Mnasema tuungane? Hebu nione wala anasema tuungane katika Nairobi hiyo na Kenya mzima. Basi asanteni sana, tuna Walombotov.
Ati tuna Walomboto. Hapa niko na gavana wetu Bwana Sakaja, wapi makofi ya Sakaja? Niko na MCA wetu Hashim, wapi makofi ya Hashim? Niko hapa na mbunge wetu Bwana Jalash, wapi nduru ya Jalash? Niko na Bwana Njoka hapa, mpigeni makofi. Petit. Wapi nduru ya Petit? Na hawa wadosi wengine wengi. Na niko na Deputy President wa Republic of Kenya Professor Kithure Kindiki, ako chonjo, ako hapo. Asanteni sana watu wa Desert, tunawapenda sana. Mungu awabariki na tuko pamoja na nyinyi. Thank you very much. We love you and God bless you. Thank you.